Uhusiano wangu na mwenyekiti, nikisema uko civil, Kiswahili chake ni nini? Eh,
Kuheshimiana.
civil ni kuheshimiana.
Kustaarabiana, ustaarabu.
Sasa mkipata nani neno sahihi la mahusiano ambayo ni civil, nitasema kwamba mahusiano yetu ni civil. Hapo zama za kale tulikuwa very close. Mwenyekiti alikuwa very close na sisi vijana wake, if I may use the term. Tulikuwa tunatembeleana, tulikuwa tunamtembelea sana mwenyekiti nyumbani, alikuwa anatukaribisha sana nyumbani. Kwa sababu mbalimbali hayo mahusiano yameshindikana katika hii miaka ya hivi karibuni. Na mojawapo ya malalamiko mengi ambayo baadhi yetu tumekuwa nayo juu ya mwenyekiti ni hilo kwamba mwenyekiti ametutenga, ametutenga. Ukimuuliza Msigwa kimya kimya atakwambia hiyo. Ukimuuliza John Heche atasema hivyo. Godbless Lema atasema hivyo. Mimi nasema hivyo. Yale mahusiano ambayo tulikuwa nayo, ile camaraderie imepotea. Kwa hiyo tumebaki na hayo mahusiano ya kustaarabiana, tuko civil. Unaweza ukaambiwa kwamba hatuzungumzi sana kwenye simu, tunazungumza tukikutana kwenye vikao au mikutano. Hiyo ina ukweli kiasi, na ni kwa sababu ya hiyo distance ambayo imejengeka katika miaka ya karibuni. Pengine na sisi tumechangia, sisi sio malaika, tunaweza kuwa na sisi tumechangia, inaweza kuwa na yeye amechangia, lakini ukweli ni kwamba tumekuwa distant kidogo. Tunatukanwa sana na wapambe wake, matusi ya nguoni mnayaona mitandaoni na watu ambao they should know better, kina Ntobi na watu wa aina hiyo, na mwenyekiti anaona, naamini haingilii kati. Kwa hiyo kuna hali hiyo sio nzuri sana, na katika haya mazingira ya uchaguzi yame create hali ambayo ni ya uhasama baina yetu na wafuasi wetu. Nisemeje? Eh, Mazingira sio mazuri sana. Mazingira sio mazuri sana. Ninachelea kusema yani sasa mwenyekiti akinialika niende nyumbani kwake au niende Machame kama ambavyo ilikuwa zamani, katika hii poisoned atmosphere, ninakuwa na amani kiasi gani? Kwa hali sio nzuri sana, na pengine uchaguzi utakapokamilika, whatever the outcome, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kurebuild hiyo trust na hizo relations. Tukiona hiyo haina umuhimu, maana yake ni kwamba sijui consequences zake zitakuwa mbaya sana. Ni kitu ambacho nahofia hata kukifikiria. Na nikisema haya sitaki kumlaumu mwenyekiti, siwezi kusema kwamba mimi sijakosea, na mimi nitakuwa na fair share ya makosa yangu katika kuharibika kwa haya mahusiano. Tutahitaji kufanya kazi ya ziada kuyajenga mahusiano yetu upya. Kama nikichaguliwa mwenyekiti wa chama, mwenyekiti kwa sababu by virtue of being mwenyekiti kabla, anakuwa ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nikiwa mwenyekiti mimi, mwenyekiti Mbowe atapata sio tu heshima zote befitting his position kama mwenyekiti mstaafu, lakini vile vile nitajitahidi kumshirikisha katika maamuzi muhimu ya chama. Kwa miaka yote ambayo amekitumikia hiki chama, bado atakuwa na role kubwa ya kuendelea kukitumikia katika hiyo nafasi ya mwenyekiti mstaafu na mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, na pengine atakuwa mzee wa chama properly so called, kwa sababu sasa hivi hatuna tena wazee wa chama, hatuna tena mzee Mtei na mzee Makani na mzee Ndesa na Profesa Baregu na mzee Arcado Ntagazwa na mzee Kimesera, hatuna tena kina mzee Masinde. Kama nitakuwa mwenyekiti wa chama, nitajitahidi kuhakikisha kwamba mwenyekiti anakuwa mzee wa chama properly so called, wa kutusaidia kutuvusha katika masuala magumu yanayohitaji busara za wazee. Well, that's all I can say for now kuhusiana na hali hii ilivyo.